Mara nyingi wafungwa gerezani huwa wanahukumiwa kwa makosa mbalimbali, lakini katika gereza la wanaume la Eldoret mambo ni tofauti, kwani asilimia 95 ya wafungwa wamefungwa kutokana na kosa la kunajisi. John Wanyama.
John Wanyama anatuarifu zaidi taarifa hiyo.
Ni hapa katika gereza hili la wanaume mjini Eldoret ambapo kuna wafungwa takribani 1,600. Gereza hili limejaa pomoni, linafaa kukuwa na idadi ya wafungwa 600 tu, lakini msongamano hapa ni mara tatu zaidi, huku wengi wakiwa vijana wa umri mdogo kati ya miaka 18 hadi miaka 25, na wengi wao wamefungwa kwa makosa ya kunajisi.
Ukienda hapa kuhoji hao watu wote ni defilement, yaani 95% ambayo the population of this jail ni defilement.
Unaweza kushika mtoto mtu mimi msima nipinye hiyo mtoto na atembee kweli?
Vijana kati ya miaka 25 ukija chini ndio wamejaa gerezani, na kwa sababu hii ya sheria ya ngono.
Kulingana na jaji wa mahakama ya juu Eldoret Helen Omondi, inavunja moyo sana kuona vijana wengi wakiishia gerezani kwa makosa ya unajisi.
It is very worrying because we are going to have a generation gap. There will be a gap. The ones who are 19 and above are in for 20 years life.
Omondi akichukua fursa hii kuwatahadharisha vijana.
Kile inabidi tufanye sisi sasa ni kuwaelimisha vijana kwamba ikiwa msichana ni chini ya miaka 18 usiguze, hata kama mumeelewana.
Wafungwa wanasema iwapo kesi hizo hazitaangaliwa upya na serikali, basi huenda wanaume wakawa hatarini sana, kwani mamia tayari wamenaswa na wanalipia makosa ambayo kamwe wengine wao hawakuyafanya.
Nilifungwa life ambapo nasukumba life sentence ambapo sielewi ile kitu nilifanya ndio nikafungwa life.
Mwanamke alitaka mimi na mimi nikakataa, akaniwekea mtoto.
Wanaosema husema ya mgambo ikilia kuna jambo, na katika gereza hili basi kuna jambo, kwani kati ya wanaume 1,600 waliofungwa hapa, 1,500 walifungwa kwa makosa ya kunajisi. Swali sasa ni je, ni uozo umeingia katika jamii au ni wazazi wameshindwa na malezi kwa wanao? John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.